Dini yetu ni dini ya kuisoma, na usipoisoma hii dini utakuwa ni mwenye kupotea. Bali mtu anaposilimu, anapokuwa ni mwenye kutamka shahada mbili, tukamtangazia shahada hapa hivi, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Baada hapo tumshika mkono, tunampeleka juu, tukamfundishe mambo ambayo yanaambatana na dini yake. Na kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu, msikiti wa Jamia iko na program, mtu yote anayesilimu kuna crash program miezi mitatu yafundishwa misingi ya dini. Na alhamdulillah, watu ambao wanaosilimu wako tayari kuisoma dini ya Mwenyezi Mungu, lakini aibu iko kwa Waislamu ambao waliozaliwa katika Uislamu, kwa sababu wao wanajiona kwamba wamezaliwa katika Uislamu, imewapelekea shetani kuwachezea na kuonesha kwamba huhitaji elimu nyingi. Na hivi sasa Januari, kila mzazi Mwislamu utamuona atafuta fees, nitoe wapi nimpeleke mtoto wangu shule? Lakini jiulize swali, hiyo hamu ya kumpeleka mtoto shule na kumtafutia fees, hiyo hamu mfano wake, hata si zaidi yake, mfano wake uko na bidii wa mfano wake, ukawa wampeleka mtoto madrasa umfundishe dini yake. Ama dini ni spare kwa nyuma, ama dini ni kwa wale waliofeli ambao wameshindwa kuperform vizuri shule, wacha aende akasome dini. Ama dini ni kwa wamaskini, watoto ambao wameshindwa kwenda kusoma shule, basi wacha asome dini. Ama dini ni kwa wale walioharibika, ameanza kuvuta bangi, mpelekeni madrasa. Yani dini ya Allah ndo imekuwa ndo nyuma. Hatuwezi kufanikiwa, hatufanikiwi mpaka nia zetu ziwe sawa, mpaka vitendo vyetu viwe sawa. Wewe kama Mwislamu ni lazima uisome dini yako, sawaan uwe umezaliwa katika Uislamu au uwe umezaliwa au umezaliwa katika dini isiyokuwa ya Kiislamu, wazazi wamekulia katika dini tofauti, baadaye ukasilimu, haijalishi, dini hii ni kusoma. Ndio maana Rasul sallallahu alayhi wasallam alipochaguliwa kuwa mtume akashukishiwa wahi mara ya kwanza. Waumini mnajua aya ya kwanza iliyoshuka ni nini? Iqra, soma. Ayuha alahibba, mtu yeyote ambaye unamwona ana elimu, sawaan awe ni imamu amehifadhi Qur'ani yaswalisha salatu tarawih, au awe ni khatibu yuwazungumza mbele yenu, au awe ni alimu unamfuata kwenda kumuuliza masaili ya dini kwa fatwa, hakuzaliwa nao, hakuzaliwa na hiyo elimu. Hakuna mtu amezaliwa na elimu. Allah yasema, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Kila mmoja wetu alipotoka katika matumbo ya mamake, hakuna mtu ametoka katika tumbo ya mamake ana elimu, hakuna mtu. Lakini Allah amempatia kila mtu vifaa vya kupata elimu. Waja'ala lakumus sam'a wal absara wal afida. Kila mmoja Allah akampatia vifaa, akampatia tools ya kuweza kupata elimu. Allah akampatia mtu masikizi aweze kusikia, Allah akampatia mtu macho aweze kusoma, Allah akampatia kifua ya kuweza kuhifadhi ile elimu. Everyone alipokuja duniani alikuwa ni zero, na kila mtu aliyekuja duniani akapewa tools, lakini kuna wale ambao walitumia hizo tools vizuri na kuna wale ambao hawakutumia vifaa hivyo. Ayuha alahibba, mtu yeyote ambaye unapendezwa na elimu ambaye Allah amempatia, ameweka juhudi, hakuzaliwa nao, aliweka wakati, akaenda akasoma, akasomeshwa, akaraushwa na mzazi wake, baadaye akaendelea yeye mwenyewe, akawa ni mwenye kukaa katika halaka, akawa ni mwenye kwenda katika institutes, akawa ni mwenye kwenda katika university. Ayuha alahibba, hili ni jambo ambalo lazima tulifahamu. Nobody was born with knowledge. Everyone had to seek knowledge. Hata wewe elimu uliyokuwa nayo hivi, ikiwa nimesimama hapa Nikikwambia 70 times 3 tayari 2010 itakuja 2100, 210, sio? Sina pesa, mimi si tajiri, msishangae. 210 shillings. Ukimwambia mtu 800 times 20, yakwambia ni 16,000, just like that. Did it come like that? Lazima alisoma. Ayuha alahibba, nataka mufahamu nukta ya mwanzo kabla sijaingia katika maudhui hii. Elimu lazima muisome. No one was born with knowledge. Ikiwa tumefahamu jambo hilo, basi inakuja swali la pili. The main reason Allah ametuleta hapa duniani ni kumwabudu. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ibada hiyo utaitekeleza vipi kama hauna elimu? Kama hauna elimu utaswali namna gani? Kama hauna elimu utafunga namna gani? Je, mwajua ya kwamba atakuja mtu siku ya Kiyama mbele ya Allah Jalla Jalalu ameswali miaka 60, 60 good years, hadith thabit an nabii sallallahu alaihi wasallam. Miaka 60 amesimamishwa mbele ya Allah, hakuna hata swala moja Allah amekubali. Kwa nini? Ameswali bila elimu au hakutekeleza elimu aliyopewa. Alifanya nini? Akirukuu harukuu vizuri, akisujudu hasujudu vizuri. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam alituonya akatuambia, sallu kama raaitumuni usalli, munaposwali swalini kama vile ninavyoswali mimi. Sasa wewe hujamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, una njia gani ya kujua namna alivyoswali Mtume ila kwa kutafuta elimu? You have no any other way. Ayuha alahibba, mwenye kupata elimu itakuwa sababu ya Allah kumuongoza na kumcha. Allah yasema, innama yakhsha Allah min ibadihi alulama, kwa hakika wale ambao wanaokuwa ni mwenye kumcha Mwenyezi Mungu ni wale ambao waliopewa ilmu. Wewe humjui Mwenyezi Mungu, hujui uwezo wa Mwenyezi Mungu, utakuwa ni mwenye kumwogopa namna gani? Utakuwa ni mwenye kumcha namna gani? Ayuha alahibba, kando na hayo Allah yuauliza, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. E Muhammad, waulize hawa, waulize swali hili, je, wako sawa wale ambao Allah amewapatia elimu na wale ambao Mwenyezi Mungu hawajapatia elimu? Hawawi sawa. Hawawi sawa duniani, hawawi sawa katika dini yao, hawawi sawa katika dunia yao, hawawi sawa katika akhira yao. Maashara almuslimin, na mwenye kutafuta elimu ya sheria ya nuru ya wahi, imma qala Allah au qala rasul, basi mtu kama huyu Mwenyezi Mungu anampa daraja. Allah yasema, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah atamnyanyua mtu yeyote ambaye atakayetafuta elimu ya sheria, Allah atamnyanyua katika waumini, Mwenyezi Mungu atampa daraja ya juu baina ya waumini. Na hii rifa ni duniani na akhira. Maashara almuslimin, bali ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam abainisha ni nani ambaye yapendwa na Allah, ni nani ambaye anayetakiwa kheri na Allah. Allah akikupenda, Allah akikutakia kheri, basi yakufanya uwe ni mwenye kufahamu dini yake. Asema sallallahu alayhi wasallam kama ilivyokuja katika hadithun sahih, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi ddin, yeyote ambaye anayetakiwa kheri na Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala humfahamisha dini yake, humfahamisha dini yake.